Nalizwa. Uso umejawa na simanzi. Chozi linatiririka kama mto Tana na limebeba maumivu makali yanayotoka moyoni. Nalivuta chozi kulia, kushoto linatiririka zaidi. Si vitoto, si vijana, si vijizee, vyote vinalia. Kisa ni ripoti vya vifo kutokana na ajali za barabara. Kila kukicha, habari kuu kwenye runinga, redio au magazeti ni kuhusu vifo vya binadamu na majeraha mabaya kutokana na ajali barabarani. Visa hivi vimeripotiwa sana, yaani siku ikiisha bila habari hizi ni nafuu. Tangia mwezi huu uanze, tayari maabiria waliopoteza maisha yao ni zaidi ya 100 na majeruhi wengi tu. Kulingana na ripoti ya shirika la uchukuzi na usalama barabarani NTSA, tangia mwaka huu uanze watu 1029 wameaga dunia, ikilinganishwa na mwaka jana ambapo watu 900 walipoteza maisha yao kutokana na ajali barabarani tokea Januari hadi Machi. Hivyo kumekuwa na ongezeko ya 7%. Kulingana na shirika hilo, sababu kuu ya ajali hizi ni kuendesha magari kwa kasi na kuwabeba abiria zaidi ya idadi hitajika. Kisa hiki nimekiona kwa haya macho yangu mawili. Katika pitapita zangu mtaani, niliwaona mwanabodaboda mmoja akiwa amewabeba watoto wa shule zaidi ya watano. Ungedhani amebeba gunia ya mahindi. Hata cha kushtusha mno ni jinsi alivyokuwa anaendesha kwa kasi, ungedhani kuna rekodi anataka kuvunja. Swali ni je, ukiliendesha gari kwa mwendo ifaayo, eneo unakoenda itasonga? Kumbuka, watu hao waliopoteza maisha yao ni wanajamii wetu, marafiki zetu au wapendwa wetu. Kuna visa vingi vya ajali ambavyo vimegonga vichwa vya habari. Mwanzo imekuwa ajali iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Kenyatta na trela katika barabara kuu ya Mombasa Voi, ambapo wanafunzi 11 waliaga dunia na wengine kujeruhiwa. Kisa kingine kilikuwa kile kilichofanyika maeneo ya Silibwet katika kaunti ya Bomet, ambapo watu 9 waliipa dunia kisogo, na miongoni mwao ni mchekeshaji maarufu wa asili ya Kalenjin kwa jina Chongin. Katika kaunti ya Migori, ajali mbaya kilitokea ambapo gari la Nissan liligongana ana kwa ana na matatu ambapo maabiria 12 waliaga dunia. Kisa cha hivi punde ni kile kilichofanyika eneo la Naivasha katika kaunti ya Nakuru ambapo basi la chuo kikuu cha Moi lilipata ajali, na habari za kuliwaza nafsi ni kuwa hakuna aliyepoteza maisha yake. Alhamisi tarehe 28 Machi, wingu la jitimai na kioro kilitanda katika taifa la Afrika Kusini ambapo basi lililokuwa limebeba maabiria 46 lilihusika kwenye ajali na kubingiria kwenye daraja ambapo watu 45 waliaga dunia na mtoto wa miaka 8 ndiye aliyenusurika pekee. Visa hivi ni vingi, nashindwa hata kuyasimulia. Machozi yanalengalenga machoni, mkono unatetemeka hata nisiweze kuandika, na mate yananishia kinywani. Ebana, habari hizi zinahuzunisha, zinaliza na zinatutia wasiwasi wakati wote tunapotaka kusafiri. Kwa sasa tunaishi kwa dua tu. Kati ya walioaga dunia, wengi wao ni vijana ambao wana ndoto chungu nzima ya kutimiza. Ndoto hizo zinaishia kaburini. Pia wengine walioaga ni tegemeo la wengi tu. Kwa sasa wana maswali chungu nzima, kisa ni nani atakuja kulijaza pengo waliloacha wapendwa wao? Swali ni je, nini suluhu mwafaka ya ajali hizi? Je, nani wa kulaumiwa kuhusu ajali hizi? Ebana, tupige dua kwa sana, Mwenyezi Mungu atuepushe na atukinge dhidi ya ajali hizi. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua, na Mola atujalie sote.